Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Misa hii ya leo ilitakiwa ifanyike siku ya Alhamisi Kuu, lakini kwa sababu za kichungaji tunafanya siku hii ya leo. Sababu kubwa hasa kwa jimbo letu la Morogoro, kijiografia, mapadre wanatoka sehemu mbalimbali ambako ni mbali na hapa kwetu mjini. Wengine wanatoka Bagamoyo, wengine wanatoka Kisaki huko, wengine wanatoka Gairo. Pengine tungefanya siku ya Alhamisi Kuu, muda usingetosha, halafu wao waweze kuwahi ibada ya misa ya Alhamisi Kuu jioni. Ndio maana kwa sababu hizo za muhimu za kichungaji tunafanya ibada hii ya kubariki mafuta siku hii ya leo. Misa hii ambayo askofu anasali pamoja na mapadre, na ambapo mafuta ya Krisma takatifu pamoja na mafuta ya wakatekumeni na ya wagonjwa yatabarikiwa, inaonesha ushirikiano na umoja kati ya mapadre na askofu wao. Mapadre walikuja tangu asubuhi, tulikuwa na tafakari kama mfungo pamoja, kujitathmini na kupokea sakramenti ya upatanisho. Na mchana huu tunafanya ibada ya misa takatifu pamoja na kubariki mafuta kwa pamoja. Krisma takatifu inayobarikiwa na askofu itatumika kuwapaka watu watakaobatizwa, kuwapaka watakaopata kipaimara, kuwapaka mikono ya watakaopata daraja la upadre na kumiminwa kichwani kwa watakaopata uaskofu. Vile vile mafuta ya Krisma yatatumika katika kutabaruku makanisa na altare. Mafuta ya wakatekumeni yatatumika kwa maandalizi ya ubatizo wao. Mafuta ya wagonjwa yatatumika katika kuwafariji na kuwaponya wagonjwa katika udhaifu wao. Mapadre wanaungana na askofu katika kuadhimisha misa hii kama mashahidi na wasaidizi katika kuyabariki mafuta ya Krisma, kwa sababu wanashiriki ofisi takatifu ya askofu kuwajenga, kuwatakatifuza na kuwaongoza watu wa Mungu. Taarifa hii inapatikana kutoka dokumenti inayoitwa Presbyterorum Ordinis namba 2. Kwa hiyo misa hii inaonesha wazi juu ya umoja wa kikuhani na sadaka ya Kristo ambayo inaendelea kuwepo katika kanisa. Katika Injili tumesikia Yesu ametoa tamko lake la utume akiwa Galilaya ndani ya sinagogi. Kulikuwa na tofauti kati ya hekalu na sinagogi. Karibu katika kila mji au kijiji kulikuwa na sinagogi, lakini Hekalu lilikuwepo moja tu na lilikuwepo Yerusalemu. Masinagogi yalitumika kwa ajili ya mafundisho ya dini, kwa ajili ya sala na tafakari, lakini sadaka zilitolewa hekaluni, na hekalu ndilo ni moja tu lilikuwepo Yerusalemu. Ndio maana wakati wa Pasaka watu wengi walikutana Yerusalemu kwa ajili ya kwenda kutolea sadaka zao. Katika sinagogi mambo matatu hasa yaliyofanyika. La kwanza ni kusali na kuabudu, la pili ni kusoma maandiko matakatifu, na la tatu ni kuhubiri. Siku hiyo Yesu alipata nafasi ya kuhubiri, ndipo akasema tamko lake la utume: kuwahubiria maskini habari njema, kuwaponya wagonjwa, vipofu wapate kuona, na kuwaweka huru watu waliosetwa. Hilo ndilo tamko lake la utume. Katika tamko la utume Yesu aliweka bayana lengo lake na mtazamo wake wa kuja duniani. Kila mmoja wetu aseme tamko lake la utume ni lipi. Wewe kama padre lazima ujue tamko lako la utume ni lipi. Kipaumbele chako ni kipi? Kama wewe mtawa, kipaumbele chako ni kipi? Uwe na tamko lako wewe binafsi la utume, utume wako. Kama mtu wa ndoa, ujue tamko lako la utume ni lipi, ni nini hasa kipaumbele chako, sio katika mambo ya kidunia, lakini katika mambo ya kiroho, mambo yanayomhusu Mungu. Uwe na tamko lako la utume kama Yesu alivyotamka leo kwenye Injili kwamba amekuja kuwaponya wagonjwa, kuwahubiria maskini habari njema, kuwaponya, kuwafanya vipofu waone, kuwaweka watu wawe huru wale waliokuwa wamesetwa. Hilo ndio tamko lake la utume. Wewe tamko lako la utume ni lipi? Kila mmoja aweke bayana kabisa tamko lake la utume. Mimi tamko langu la utume linajulikana tayari kwenye kauli mbiu yangu, upendo hushinda yote. Hilo ndio tamko langu la utume mimi mwenzenu, kama hamjui. Wewe tamko lako la utume ni lipi? Liweke bayana tamko lako la utume, watu wajue. Kama Yesu alivyosema leo, nimekuja kuwahubiria maskini habari njema, ndio tamko lake la utume. Wagonjwa nitawaponya, vipofu nitawafanya waone, waliobanwa ambao ni watumwa nitawafanya wawe huru. Kumbe kila mmoja wetu atafakari leo ni lipi tamko lake la utume. Lengo kubwa la mapadre ni kutoa huduma za kiroho. Kuna tofauti kati ya roho ya huduma na huduma za kiroho. Kuna mambo matano muhimu katika kutoa huduma za kiroho. Moja, kutumikia. Kazi moja wapo ya kiroho ya padre ni kutumikia. Katika kutoa huduma za kiroho, mapadre wasiwakandamize au kuwatawala watu, bali wawe watumishi. Wafanye kazi pamoja na watu kwa ajili ya furaha ya wote. Habari hiyo tunaipata kutoka waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 mstari wa 3. Alafu waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 mstari wa 24. Kutumikia kiroho, kuwahudumia watu kiroho bila ubaguzi wa aina yoyote. Kuna padre mmoja aligombana na mlei mmoja, muumini mmoja.
Sijui walipishana wapi, hawakuelewana. Wakati wa misa, misa ikaendelea. Wakati wa komunyo, watu wanakuja kukomunika. Yule padre anapokomunisha akamwona mtu aliyegombana naye, akamruka, yani akumpa komunyo, akamruka, akaenda kwa mtu mwingine. Yule mtu alishatoa ulimi tayari kupokea sakramenti, akarukwa, ikabidi afumbe mdomo wake bila kupokea. Alidhani atarudi. Padre kaendelea kukomunisha watu, aliporudi kamkuta tena, kamruka tena, akaendelea kuwakomunisha wengine huko. Hatimaye yule muumini akapokea komunyo takatifu kwa tamaa, amenyimwa. Ni kwa nini? Eti kwa sababu padre aligombana na yule muumini kule nje, akaendelea kumfanyizia mpaka kwenye kupokea komunyo huko akamnyima. Mapadre, tafadhali sana, nawaomba sana, hata ukigombana na mtu kwa namna gani, mambo ya kiroho, huduma za kiroho hizi hazina ubaguzi, hazina kusema kwamba huyu niligombana naye namruka huyu, komunyo simpi, nitakukomesha, upati komunyo leo wewe. Wewe si umenitukana kule nje, leo utakoma, leo upati komunyo hapa. Hiyo tabia ni mbaya, sio sahihi kabisa. Tutoe huduma mapadre, tutoe huduma za kiroho bila ubaguzi wowote, bila chuki yoyote, bila kisirani chochote. Tena kama uligombana na mtu, sasa wakati wa huduma za kiroho ndio umuhudumie vizuri zaidi kupita kiasi. Yesu pamoja na kwamba alijua kwamba atauawa, aliendelea kuwahudumia watu kwa upendo mkubwa mpaka mwisho. Nilikuwa najiuliza, nauliza baadhi ya mapadri fulani kwamba hivi Yuda alikuwepo wakati Yesu anawaosha mitume miguu? Wengine wakasema Yuda mbona alipopewa tonge alishaondoka yeye. Wengine wakasema sasa lakini mbona Yesu kuna sehemu alisema si nyote mlio safi? Manake mmojawapo alikuwa mchafu, huyu ndio Yuda, alikuwa si safi. Lakini inaonekana kwamba Yuda alikuwepo wakati Yesu anaosha miguu. Hebu wanateolojia mtuambie vizuri, Yesu alikuwepo wakati wa kuoshwa miguu au alishaondoka kwenda kutafuta pesa ya kumsaliti? Lakini inaonekana kwamba Yuda alikuwepo walipooshwa miguu, kwa sababu sasa Yesu si aliwaosha watu 12 au 11? 12. Nyie mlikuwepo? Mnasema aliwaosha watu 12, mlikuwepo? Mlimwona Yuda alikuwepo naye? Yuda inawezekana aliondoka, lakini wanasema kwamba aliwaosha mitume 12, kwa hiyo Yuda naye alikuwepo. Sasa kama Yesu alimuosha miguu Yuda ambaye alijua kabisa huyu atanisaliti, lakini akamuosha miguu. Sasa wewe padiri, kwa nini umnyime mtu ekaristi takatifu eti kwa sababu uligombana naye hapo nje? Mwenzako Yesu alisalitiwa kabisa, yani atauawa. Wewe mmegombana tu alafu unamnyima mtu ekaristi. Mapadre, tuache tabia hiyo. Tutoe huduma kwa watu bila ubaguzi wowote, na hasa yule uliyegombana naye umpende zaidi na umpe huduma za kiroho bora zaidi. Jambo la pili ni kujishusha. Mapadre, hapa tunatakiwa tusiwe juu ya wengine kupita kiasi, na wala tusijishushe kupita kiasi vile vile, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa mbali na watu. Bali tujitafutie nafasi fulani ambapo tutakuwa sawa, hatuko mbali na watu.
Tunakuwa jirani na watu. Usije ukawa mbali juu zaidi ukawaacha watu chini, lakini usije ukawa chini zaidi ukawaacha watu wanaelea hapa katikati. Tutafute namna ya kuwa karibu na watu. Tukiwa juu tujishushe, tuwe karibu na watu. Mapadre, tusijishushe chini mno mpaka tunawaacha watu juu wanaelea. Tupande kidogo tukutane nao, ili tuweze kusaidiana vizuri kiroho, tuweze kuhudumiana vizuri kiroho. Jambo la tatu, kukubali kuhudumiwa. Wakati mwingine kukubali kuhudumiwa ni unyenyekevu. Mfano, Yesu alikubali kuhudumiwa na wanawake waliomfuata. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Pia Yesu alikubali kuhudumiwa na mwanamke mmoja aliyempaka Yesu marhamu mafuta na kufuta kwa nywele zake na kuibusu miguu yake. Luka sura ya 7 mstari wa 38. Usifikiri kwamba kukataa kuhudumiwa ni jambo sijui la kujidai. Wakati mwingine mapadre tukubali kuhudumiwa. Usiseme mimi ni mnyenyekevu bwana, mimi nitajihudumia mwenyewe. Wakati mwingine unachoka na kazi, unakuwa una kazi nyingi, umechoka hoi. Watu wanapokuhudumia upokee huduma hiyo, unastahili kupokea huduma hiyo. Lakini usipokee huduma ambayo hustahili. Yani unajidekeza we mpaka unawatesa watu sasa. Yani wewe unadeka, we mtoto wa mwisho unadeka mpaka unawatesa watu, yani wakuhudumie wewe. Pale panapostahili kuhudumiwa ukubali kuhudumiwa, lakini pale ambapo hapastahili usizidishe mno. Lakini waamini pia mwe tayari kukubali kuhudumiwa. Lakini pia wapo waamini ambao wanawatesa watu sasa, sio kupokea huduma tu, ila sasa yani wanawafanya wengine kama watumwa. Sasa unadeka we Mkristo wewe vipi? Mbona unadeka hivyo? Kubali huduma ambayo unastahili, usizidishe. Jambo la nne, huduma kwa Mungu iwe ndiyo kipaumbele. Huduma kwa Mungu ndio iwe kipaumbele. Jambo la kwanza kabisa. Yesu aliwaambia wazazi wake, je, hamkujua kuwa ilinipasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu? Luka sura ya 2 mstari wa 49. Tusali na kumpa Mungu nafasi ya kwanza kabla ya kuwahudumia ndugu zetu. Tuanze na Mungu. Tumpe yale Mungu anayostahili kwanza kabla ya binadamu wengine, kwa sababu yeye anastahili kupewa sifa na huduma zote zinazotakiwa yeye. Anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa kwanza kabisa ni yeye, halafu huduma awamu ya pili sasa ndio ije kwa binadamu. Mungu apewe nafasi ya kwanza. Jambo la tano, kama mapadre, huduma yetu moja na ya muhimu sana pia ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu sana kwa watu tunaowatumikia. Hili ni tatizo kubwa la kichungaji. Mapadre wapo wengi sana, lakini wahubiri wapo wachache. Utume wa kuhubiri unahitaji muda mwingi. Mapadre tuchukue muda wa kutosha kutayarisha mahubiri, na Ili uweze kutayarisha mahubiri, unatakiwa upate muda wa kutosha kusoma vitabu mbalimbali. Pamoja na kusoma vitabu mbalimbali vitakavyokupa mwanga zaidi namna ya kuwaelimisha watu. Lakini pia usali. Unapoandaa mahubiri usali kwamba haya ninayoyaandaa yakawanufaishe watu. Watu waliokata tamaa wakajengeke, wapate moyo. Wagonjwa wapate faraja. Uwe na maneno mazuri ya kuambia watu. Wapo mapadre wanashughulika na mambo mengi sana. Toka asubuhi mtu yuko bize anatafuta pumba kwa ajili ya kuku. Mpaka jioni hajamhudumia mtu yeyote. Mtu anakuja kuungama, naomba padre uniungamishe. Sema, ngoja kwanza naenda kuchukua pumba za nani. Jioni, njoo kesho. Kesho, kesho, kesho itakuwa kesho. Sasa sawa, shughuli za uchumi ni za muhimu, labda sadaka ni kidogo pale parokiani, lazima ujishughulishe pia na shughuli nyingine zitakazokupa mapato na mahitaji ya lazima. Lakini tuwape watu nafasi. Mtu unashindwa kuandaa mahubiri, maana toka Jumatatu mpaka Jumamosi wewe kutafuta pumba za kuku, kutafuta pumba za ng'ombe, majani sijui ya nguruwe na nini, bize kabisa. Mwingine, kuna wengine wanalima, mapadre wanalima kutwa nzima, anapiga jembe, anapiga jembe, watu wanakuja ofisini, anasema subiri kesho, kesho bwana, mvua imenyesha, mimi lazima nipande bwana, njoo kesho. Sasa mtu akifa usiku hujamhudumia. Lakini wengine mapadre wanafanya biashara. Tafadhali sana, biashara sio kipaumbele chetu. Wape watu wengine wakufanyie hizo shughuli. Wewe shughulika na mambo ya kiroho, wahudumie watu kiroho. Bahati mbaya mapadre wako huku pembeni, nashindwa kuwaona vizuri. Sasa inaonekana kama nawasema ninyi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine nanyoosha kidole huku kwa sababu siwezi kuwaona, au nanyoosha huku. Kwa hiyo ninaponyoosha huku mjue kama inawahusu huko. Mapadre wengine wanapohubiri, yani muumini haelewi kaanzia wapi anaishia wapi. Kwa hiyo mtu anaondoka hajui hivi padre, hata akimuuliza mwenzake muumini, hivi padre kasema nini leo? Hata unashindwa kumjibu, hata mimi sielewi, sijui alisema nini. Yani huna pointi mtu, yani hata pointi moja ya kumwachia mtu aende nayo huna kweli. Mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu kama mfano ule niliotoa mwanzoni kwamba amegombana na mtu, akija kukomunika yule mtu anamruka, anamnyima komunyo. Kwa hiyo kwenye mahubiri vile vile kuna baadhi ya mapadri, yani ukigombana huko nje utakoma kwenye mahubiri. Anazunguka zunguka hivi, lakini anajua kabisa mtu wangu yupo hapa. Hatutakiwi kumhubiri mtu, tuhubiri Injili. Kama ilitamgusa mtu limguse, lakini sio kwa kunuia. Sio kwa kumlenga mtu kabisa kwa makusudi, leo nitamsema huyu mtu, nitamkomesha kwenye mahubiri. Si sahihi. Watu wana kiu, wanahitaji kuelimishwa, watu wanahitaji kufarijiwa. Kuna watu wamekata tamaa, wanahitaji kutiwa moyo. Ni kazi yako padri, kwa njia ya mahubiri na ushauri, kuwasaidia hawa watu. Yaani kuna watu hajui afanye kitu fulani kizuri au asifanye. Unapotoa mahubiri mazuri unamweka sawa, anakaa kwenye line. Kuna watu wamekata tamaa kabisa, yani mahubiri yako mazuri yanaweza yakamrudisha, yani yakamtia moyo. Ni huduma za kiroho ndizo zitakazowapa nguvu mpya hawa watu. Hivyo mapadre, tujitahidi kuandaa vizuri mahubiri yetu.
Lakini pia huduma kwa maskini, huduma kwa wazee, huduma kwa wagonjwa, huduma kwa wafungwa na kadhalika ni muhimu sana. Ndio huduma zetu za kiroho zinazohitajika kwa maskini, wazee, wagonjwa, wafungwa na wote wanaoteseka, wote walio pembezoni. Ni jukumu letu kuwatafuta, kuwasaidia. Ekaristi takatifu ni sakramenti ya upendo. Yesu aliweka sakramenti ya upadre ili kuadhimisha Ekaristi takatifu ambayo hutushirikisha upendo wa Mungu. Tusisome misa, bali tusali misa. Kuna mapadre wanasoma misa, yani anaisoma tu kama ilivyo, yani haisali, anaisoma tu misa ile. Tuache tabia ya kusoma misa, bali tusali misa. Padre mwingine dakika 15 kishamaliza misa, yani anaisoma kama ilivyoandikwa, yani toka mwanzo mpaka mwisho dakika 15. Ole wao wanakwaya waanze wimbo, wimbo basi. Unamchelewesha misa. Unakimbilia wapi? Padre, unakimbilia wapi? Hiyo ndio kipaumbele chako. Sasa wewe una kipaumbele kingine? Yaani unaisoma misa badala ya kuisali. Ile misa tusali, sio kuisoma. Lakini ninawaonya mapadre wengine nao wamezidisha misa masaa 3, unahubiri saa nzima. Unahubiri nini? Mimi sijui nimetumia muda gani. Mimi haizidi nusu saa. Karibu namaliza sasa. Padri unaona anazunguka zunguka, alafu hoja hana, anazunguka tu saa nzima anahubiri. Kama ni mazuri sawa, lakini kuna wakati mwingine yani unahubiri, yani hamna point ya maana, unahubiri tu, unaongea, unarudi, kama ndege inataka kupaa, inapaa, inataka kutua, anapaa tena huyo. Sasa utatua saa ngapi? Unahubiri tu. Nini unachohubiri saa nzima? Mwisho dakika 10, 15, zikizidi 20. Ukizidisha hapo yani unajisifia mwenyewe. Kwa hiyo usisome misa, uisali, lakini usizidishe kupitiliza. Saa 1:30 ikizidi mawili misa inakwisha. Sasa mwingine yani anavuta vuta tu, yani anavuta vuta tu, huoni sababu gani mpaka masaa 3. Unachelewesha watu, wengine wagonjwa humu. Padre mmoja alihubiri saa nzima, alipotoka nje akawa anajisifia, nimewaweza leo, hasa wale walikuwa wanataka kwenda kunywa pombe, nimeshawachelewesha, nimewakomesha. Umewakomesha, yani badala ya kuwatia moyo watu unawakomesha kwenye mahubiri, kwa kuhubiri mahubiri marefu. Kwa hiyo misa ni kumbukumbu, yaani ni kumkumbusha Mungu kile alichofanya Yesu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa wanadamu. Tunaposali misa tunamkumbusha Mungu, unaona Mwenyezi Mungu, huyu mwanao kafa msalabani kwa ajili yetu sisi, Mungu tusamehe. Hili ni la kiteolojia zaidi. Lakini misa pia ni kumbukumbu kwetu sisi kila tunaposali misa kuwa Kristu alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutupenda sisi. Tunajikumbusha kwamba kwa kweli Yesu tunakupenda, umekufa msalabani, umetundikwa msalabani kwa ajili ya kutupenda sisi. Kwa hiyo tunaposali misa tunakumbuka ule upendo wake. Hii ni anthropological zaidi. Tumuombe Mungu atujalie kuishi upendo tunaoadhimisha katika misa kwenye uhalisia wa maisha yetu na uhalisia wa maisha ya watu. Leo ni sikukuu ya mapadre. Tunakumbuka kwamba Alhamisi Kuu Yesu aliweka daraja takatifu la upadre. Ndio maana leo tunawaona mapadre wote wa jimbo wapo hapa, mapadre wa mashirika wote tuko nao, tumekuja kusali pamoja. Ni sikukuu yetu. Mbona hamtupongezi? Hawa mapadre wanateseka, hawa mapadre wanachubuka, wanaumia kwa ajili ya kuwahudumia ninyi kiroho. Lazima tuwashukuru, ni lazima tuwapongeze kwa kazi nzuri, kwa huduma nzuri za kiroho wanazotupatia. Tuwatie moyo waendelee kutuhudumia vizuri zaidi. Tusiwatumie mapadri vibaya. Kuna baadhi ya waumini wanatafuta nafasi ya kujinufaisha wao binafsi kwa kutengeneza urafiki wa kinafiki na mapadre. Acha tabia hiyo. Padre ni mhudumu wa watu wote. Usije ukampoteza huyo padre ukajirafikisha nafikisha mpaka ukampoteza, ukamchanganya. Naye ni binadamu. Ni binadamu vile vile, ukimchanganya anaweza akachanganyikiwa. Wenye tabia hiyo muache. Wenye tabia hiyo muache. Unajipendekeza pendekeza tu kwa padre, huna lolote. Acha tabia hiyo ya kujipendekeza, uishi katika ukweli. Kama padre atakupenda, anakupenda kwa sababu ya Ukristo wako ulio mzuri, sio kumuongaonga kwa vitu vya ovyo ovyo tu. Basi tunapowapongeza mapadre wetu, tuwaombee Mungu ili awatie nguvu, awaimarishe, awajalie upendo zaidi na moyo wa kujitoa katika kuwahudumia. Naomba tuwapongeze tena mapadre. Tumsifu Yesu Kristo.